Mlinzi mmoja wa jengo alijaribu kumwokoa mwanamke aliyekuwa karibu kuanguka kutoka juu ya jengo, lakini jambo la kushangaza lilitokea. Mwili wake ulibondeka kama karatasi. Hata hivyo, tukio hilo lilianzisha kitu cha ajabu sana, mfumo wa hisani, charity system. Si tu kwamba alifufuka tena, bali pia angepata pesa kila mara alipofanya jambo jema. Lakini kulikuwa na sharti moja muhimu, alikuwa na masaa 24 tu. Mwanaume alijaribu kuanza kufanya kitu kidogo, akatupa chupa tupu ya plastiki kwenye pipa la taka. Sekunde chache baadaye, dola 10,000 zikaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake ya benki. Alishangaa sana. Haraka akaanza kukusanya taka zote zilizokuwa karibu. Ndani ya muda mfupi, akaunti yake ikafika dola milioni 5, lakini kwake hii ilikuwa bado pole pole sana. Hivyo akaamua kufanya kitu kikubwa zaidi. Alikusanya pesa zake zote na kuwaita watu wafanye matendo mema pamoja naye, lakini hakuna aliyemwamini. Ndipo mwanaume akachukua pesa nyingi na kuzirusha hewani. Watu wakaanza kukimbilia kufanya matendo mema. Baadhi yao wakasaidia madereva wa malori kupakua mizigo, wengine wakasaidia wafanyikazi wa usafi kusafisha madirisha na kufagia sakafu. Walifanya yote hayo ili kupata malipo, na mwanaume aliendelea kuwalipa watu. Hata baada ya kupata dola bilioni 5 bado hakuwa tajiri zaidi duniani, na muda uliobaki ulikuwa masaa 15 tu. Hivyo akaanza kufikiria njia ya kusaidia watu wengi zaidi kwa haraka. Wakati huo lori la misaada ya kibinadamu lilipita mbele yake, haraka akalisimamisha. Baada ya kuzungumza nao kidogo, aligundua kuwa tetemeko kubwa la ardhi lilikuwa limetokea katika mji wa jirani. Zaidi ya familia 300 zilikuwa zinahitaji msaada. Mwanaume aliposikia hivyo alifurahi sana. Mara moja akatumia dola bilioni 1 kukodisha maelfu ya malori kusafirisha misaada. Akaunti yake ikapanda hadi zaidi ya dola bilioni 50. Baadaye akaenda moja kwa moja kwenye eneo la maafa. Huko aliwasaidia watu milioni 2 kupata msaada na kuishi salama. Akaunti yake ikafikia kiasi cha kushangaza cha dola trilioni 5, lakini mwanaume hakusita. Alichukua hizo dola trilioni 5 na kufanya uamuzi mkubwa. Akaamua kujenga nyumba za kifahari, villa, kwa kila mmoja wa wale watu milioni 2 walioathirika na tetemeko. Utajiri wake mkubwa ulimfanya hata meneja mzuri wa shirika la misaada azimie kwa mshangao. Kama umeipenda video hii na ungependa kuona video nyingi zaidi kama hizi, hakikisha una follow ukurasa wetu wa ThomStats. Usisahau kulike, share na kucomment ili watu wengine pia wapate kufurahia maudhui kama haya. Asante sana kwa kutazama na karibu tena kwenye ThomStats.